Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Kuku Village. Leo tunaenda kuzungumzia tiba asilia katika kutibu kuku. Tutaenda kuzungumzia namna ya kutumia majani ya mwembe pamoja na mlonge katika kutibu homa ya matumbo, mafua, kideli pamoja na kipindupindu, yaani fowl cholera. Jinsi ya kufanya. Kwa mara ya kwanza, namna ya kutumia majani ya mwembe. Weka viganja viwili vya majani ya mwembe, ponda ponda na chemsha, weka ndani ya lita 6 za maji na uchemshe hadi itakapobaki lita 1. Wape kwa muda wa siku moja. Mwembe hutibu homa ya matumbo, mafua, hukinga kideli, mdondo. Hapo ni kwa upande wa majani ya mwembe. Tuongelee pia majani ya mlonge au mlonje. Unatakiwa ufahamu kwamba mlonge ni chanzo kizuri sana cha vitamini A pamoja na vitamini C. Jinsi ya kufanya: chukua majani ya mlonge ujazo wa viganja viwili, kisha yapondeponde na kuweka katika lita 10 za maji na iache yakae kwa muda wa masaa 12 mpaka masaa 16. Kisha yachujwe na wape kuku. Maji yasiyotumika utayamwaga na kisha utatengeneza mengine. Majani ya mlonge au mlonje huweza kutumika kutibu mafua, kideli. Hutumika kutibu kideli kama yakiweza kunyeshwa kabla ya kuku kuanza kuugua. Pia huweza kutibu kipindupindu cha kuku, yaani fowl cholera, homa ya matumbo yaani typhoid, pia homa ya ini. Utafiti huu umeweza kutumika katika kuku wa aina ya chotara yaani kuroila, tambro pamoja na saso, na umeweza kuleta mafanikio makubwa sana katika kuwatibu kuku wa aina hiyo. Hivyo unapokuwa na kuku wa aina hiyo wakiwemo na kienyeji wakipata changamoto nilizozitaja hapo juu, tafadhali usisite kutumia majani hayo kwa utaratibu huo niliokuelekeza katika kuwatibu. Asante. Ili kuweza kupata updates, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa hapo chini, kisha itatokea kengele nayo uweze kubonyeza ili uweze kupata video pindi zitakapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Asante.